Kwingineko, wakazi wameombwa kuwa makini wanapojiunga na madhehebu mbalimbali ili kujiepusha na makanisa yatakayowapotosha kimaadili kama iliposhuhudiwa nchini siku za hivi majuzi, huku swala la safari ya Rais Bungoma siku ya Jumapili na Jumatatu likijadiliwa. Mwanahabari wetu Daniel Mulongo na mengi zaidi.
That have issues, churches that don't respect the life of humanity.
Ni kauli ya mjumbe wa eneo bunge la Kabuchai Majimbo Kalasinga siku chache baada ya madhehebu matano nchini kunyang'anywa leseni wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la Redeemed Evangelical Fellowship eneo la Khachonge.
My constituency Kabuchai. Ukiamka asubuhi Jumapili na watoto wako wanaenda kanisa, jiulize ujue hiyo kanisa letu linatoka wapi. We don't want churches senye hata ukienda kwa kanisa kuuliza hiyo kanisa source yake certificate iko wapi, hawakuoneshi. Paulilisiani. Go to a church that you understand. Churches, you see, it is hard. Get me wrong or get me right, but I'll speak the truth. It's good that you know the foundation of your church.
Aidha, Majimbo alisisitiza ujenzi wa barabara kutoka Khachonge hadi Kimilili kuanzishwa na kukamilika chini ya miezi 6 ili kurahisisha uchukuzi, akisema kuwa rais anapotarajiwa kuzuru kaunti hii siku ya Jumapili na Jumatatu aandamane na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen ili kuhakikishia wananchi swala hilo.
Wacha tuheshimu wabunge wakiwa in their diverse decision making. Mbunge anaweza kuwa na mawazo ambayo haifanani na ya huyu na ya huyu, lakini tuwaheshimu so long as we work together, we support our people waende mbele. Kutoka Sikata mpaka hapa tuko sawasawa, lakini kutoka hapa mpaka Kimilili, let us go as leaders, tukae pamoja, tuweke mkono. Najua mkono wako wa bishop si bishop, wewe yako ukiweka kwa hivi na njia ionekane, tuweke in the next 6 months, because I know you are vice chair of roads and you presented the issue to the minister when I was there. Waziri aharakishe hii barabara ambayo ulipropose from Khachonge mpaka Kimilili iwekwe lami properly na ifanyike, watu watembee vizuri.
Ni katika ibada hiyo ambapo mjumbe Didmus Barasa alielezea azma yake kama mrithi wa gavana Lusaka katika uchaguzi mkuu ujao, akielezea zaidi ni kwa nini aliamua kujiita bishop.
And I also still believe that when you are the governor of our county, you are the ultimate provider of the physical nourishment, the physical requirements, the development infrastructure that the people that have put you in that position as governor looks upon you to deliver to them. So mimi kujiita Bishop ya Bungoma 2027, it is just a proverbial term that I use, that I want to be governor of the people of Bungoma so that we can work together to improve the welfare of our people.
Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa eneo la Khachonge, wadi ya Luyabwake, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel Mulongo.